Wilaya ya Kyela inapatikana kusini mwa mkoa wa Mbeya. Ni miongoni mwa wilaya 7 katika eneo hilo la nyanda za juu kusini mwa Tanzania.
Mama shupavu
Kyela inapakana na wilaya za Rungwe upande wa kaskazini, mkoa wa Njombe upande wa kaskazini mashariki, Ziwa Nyasa upande wa kusini mashariki, kusini mwake ni nchi ya Malawi na magharibi ni wilaya ya Ileje.
ni ya kutuvusha tufike kule tunapopatazamia.
Malengo si leo kuichora ramani ya Kyela. Tunatekeleza imesogeza nia yake hapa kutazama kwa pamoja namna serikali ya awamu ya sita inavyoendelea kutekeleza sera ya kuunganisha mkoa kwa mkoa na wilaya kwa wilaya kwa barabara za lami ili kurahisisha na kuimarisha sekta ya usafiri na usafirishaji.
Wengine wote wanaruhusiwa kupongezwa kwa hela, lakini mbunge tu yeye msije mkamtunza hela.
Mwishoni mwa mwezi Desemba mwaka 2022, serikali iliufunga mwaka kwa kupeleka tabasamu kwa wakazi wa Kyela na maeneo jirani. Shughuli ya utiaji saini mkataba wa ujenzi wa barabara ya Ibanda hadi Kajunjumele yenye urefu wa kilomita 22, Kajunjumele hadi Kiwira Port kilomita 6 na Kajunjumele hadi bandari ya Itungi yenye kilomita 4 limekuwa zoezi lenye matumaini makubwa. Wanakyela ndio wanakilalia kitanda hiki. Kama kina kunguni ama la, sauti zao zina mengi kutueleza.
Mimi nimefurahi sana kwa hii barabara kwa sababu sisi ni tunapata uchumi wa dagaa, kuuza dagaa katika uvuvi wa ziwani na uendeshaji wa baskeli, tunapata uendeshaji wa baskeli, pikipiki. Tuna kama tumefurahi sana kwa kuipata hii barabara kwa sababu ilikuwa ni madimbwi kibao kama mashimo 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 mashimo. Sasa kama tumefurahi vibaya sana kwa kuja hii barabara. Mimi serikali yangu naomba tu iendelee kutusaidia kwa upande kwa namna itaendelee kutusaidia na iendelee kuboresha zaidi. Kama wameboresha kwa sasa hivi hapa, iendelee tena kuboresha zaidi.
Swala hili tumelipokea kwa moyo mkunjufu na kwa shukrani kubwa kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu barabara kweli ya Ibanda Kyela mjini mpaka Kiwira, kwa kweli barabara ilikuwa inatisha. Ilifika mahali ambapo hata wenzetu wanaotoka nje ya wilaya ya Kyela na magari yao akikukodi, asema unaenda wapi? Naenda Kyela. Asema Kyela ile yenye barabara ambayo imejaa mashimo. Lakini kwa mradi huu uliokuja hakuna mtu atakayekataa kukodiwa kuja Kyela. Kwanza, alafu kingine itaturahisishia watu baada ya kuzunguka kupitia kule Uyole kwenda Njombe kwenda wapi, watu watapita moja kwa moja kwa meli hapa, hata wanaotoka Ileje. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais sana tena sana sana kwa hekima yake na upendo wake kwa wilaya ya Kyela, na tunamtakia kila laheri. Mungu ampe maisha mema, afya njema, aendelee kutufanyia kazi ile ambayo Mungu amempa sisi wa Tanzania tuliompigia kula. Mungu na ambariki sana, na tunawashukuru na viongozi wote, wizara nzima ya ujenzi chini ya uongozi wa Profesa Mbarawa, na Mungu aendelee naye kumpa afya, waendelee kutuangalia hata kwenye vile barabara za mjini hapa Kyela.
Huu mradi wa barabara ulioletwa ni msaada mkubwa kwetu sisi, kwa maana kwamba kwanza taarifa tulizozipata kutoka kwa Waziri wa Ujenzi ameshatueleza kwamba utakuwa ni mradi wa kiwango cha hali ya juu ambao kwa kweli ni mradi ambao ni mpya ambao hujatokea. Huu mradi utatusaidia sana katika sisi wakazi wa wilaya na katika wa wilaya ya Kyela na wakazi wa kata ya Kajunjumele, kwa vile sisi wakati wa masika tulikuwa tunapata shida wakati tunapotakiwa kuja na mazao yetu kuja kuuza huku wilayani Kyela. Lakini sasa hivi nadhani kwamba utakapokuwa umekamilika utatusaidia kuondoa adha tuliyokuwa tunaipata kipindi cha masika. Kwa hiyo ni mradi ambao utatusaidia sana na utatuongezea ajira kwa vijana, utatuongezea watu mbalimbali kwa ajili ya biashara mbalimbali katika wilaya yetu ya Kyela. Wilaya yetu ya Kyela itapanda katika biashara za aina mbalimbali, mfano hasa mpunga, karanga, mahindi, kokoa na Na maharage. Itakuwa ni njia nzuri sana ya kuelekea Mbamba Songea mpaka Mtwara, ambako huwa wao katika mikoa hiyo wana mahitaji sana makubwa katika ununuzi wa mazao kutoka wilaya ya Kyela.
Kwa jambo la ujenzi wa barabara kwa kweli limetufurahisha sana. Tunamshukuru sana Mama Dr. Samia kwa kutetea ujenzi wa barabara hapa Kyela. Yaani kwa kuwa upande wa barabara hapa Kyela itatuletea ni umuhimu zaidi sana kwa ajili ya upitaji, mambo ya biashara, ni jambo la kufurahisha sana. Tunampongeza na Ali Jumbe Kinanasi mbunge wetu kwa mambo anayotufanyia hapa Kyela. Jambo hata kura zetu hapa Kyela tutampa zote.
Yaani nashindwa hata sijui nielekeze kitu gani. Yaani huu mradi ni kama ndoto. Hatukutegemea kama Mheshimiwa Rais atatuletea mradi kama huu mkubwa. Kwa hiyo huu mradi utatupa fursa nyingi za kufanya, hususani vijana wetu waliosoma shule ambao ajira wanajiajiri wenyewe. Utawaletea fursa nzuri sana kwa ajili ya mji wa Kyela. Pia ametupa heshima kubwa sana kwa sababu mji huu kupata mji mpaka kuwe na barabara nzuri, miundombinu mizuri. Kwa hiyo tunampa hongera sana Mheshimiwa Rais.
Hii barabara nimefurahi, onele nimekuja kuiona. Nimekuja kuona mambo niyasikilize. Nimeisikiliza kwa kusema ule nimefurahi sana. Tena nashukuru kweli. Ilikuwa sio barabara hii.
Barabara hii kwa kupitia TANROADS wamejibu haja ya kwetu ambayo ilikuwa ni tatizo kwa muda mrefu katika wilaya hii ya Kyela. Kwa maana hiyo ninapenda nishukuru tena na tena hii serikali ya awamu ya sita Mama Samia ambayo imeweza kutushughulikia na kutia sahihi, lakini kwa heshima pia waliotupa ya kuweza kutia sahihi mkataba katika wilaya yetu na eneo la tokeo. Na pia nipende kumshukuru mama, najua tathmini ya mradi huu ilifanyika 2018, lakini mama kwa kauli yake moja kwamba tathmini itafanyika upya kufuatana na thamani ya pesa, ambayo yote hii ni huruma ya mama katika kumwezesha mwananchi kwamba asipunjwe kitu chochote katika kunufaika. Najua watu wengi hilo tumelipongeza na tunamshukuru mama kwa huruma yake, kwa kuwa tathmini ilishafanyika 2018, lakini amesema turudie tena. Hii yote ni huruma ya kwake. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana wote waliohusika. Nimshukuru yeye mwenyewe mkuu wa mkoa, waziri, mbunge, madiwani, wenye viti wetu wa chama mkoa, wenye viti wetu wa wilaya, kamati ya siasa ya mkoa, pamoja na halmashauri na mkuu wetu wa wilaya Bwana Mlawa, mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kyela. Katika haya yote napenda kuwapongeza wananchi wa Kyela kwa kazi nzuri na njema ambayo nafikiri wameendelea. Nafikiri tuendelee kuchapa kazi ili barabara tufaidike, tusiangalie tu kwa macho, tuiendeshe barabara ifanye kazi, ibebe mazao yetu mbalimbali, kwa maana tunahitajika kufanya kazi. Sisi ndio wajibu wetu kama wananchi wa Kyela.
Naam, ni sauti za watu zinaonesha matumaini tele juu ya barabara hii, kwani barabara yenyewe itajengwaje na inahusisha nini? Mtendaji mkuu wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS, Mhandisi Rogatus Mativila anaeleza kinagaubaga.
Leo tumekutana mahali hapa ili kusaini mkataba wa ujenzi wa barabara ya Ibanda hadi Kajunjumele ambayo ina kilomita 22 na sehemu nyingine ya Kajunjumele hadi Kiwira Port ambayo yenyewe ina kilomita 6 na Kajunjumele hadi Itungi Port ambayo yenyewe ina kilomita 4 ambayo itajengwa kwa kiwango cha lami, na jumla ya urefu wa barabara hizi section zilizotajwa hapa ni jumla ya kilomita 32. Mradi wa ujenzi wa barabara za Ibanda Kajunjumele kilomita 22, Kajunjumele Kiwira Port kilomita 6 na Kajunjumele Itungi Port kilomita 4 kwa kiwango cha lami ambazo zina jumla ya urefu wa kilomita 32 ni moja ya mikakati ya serikali kuharakisha maendeleo ya nchi kiuchumi na kijamii katika mkoa wa Mbeya, hususan wilaya ya Kyela. Uboreshaji wa mtandao wa barabara utaongeza ufanisi katika sekta ya usafiri na usafirishaji. Mheshimiwa Waziri, barabara hii ni moja ya barabara muhimu za mkoa wa Mbeya ambayo inaunganisha mkoa wa Mbeya na mikoa ya Ruvuma na Njombe kupitia Ziwa Nyasa katika bandari za Itungi, Kiwira na Mbamba Bay. Aidha, barabara hii inaunganisha mpaka Mtwara ambako kuna bandari. Kwa hiyo ikijengwa hii itakuwa imeunganisha sasa kupitia Ziwa Nyasa, itakuwa imeunganisha Songea hadi Mtwara kule bandarini. Aidha, barabara hii pia ni kiungo muhimu kwa barabara kuu ya kutoka Mbeya, yani Uyole mpaka Kasumulu.
Hivyo inaunganisha nchi yetu na nchi za kusini mwa Afrika za Malawi, Msumbiji, Zambia, Zimbabwe na Afrika Kusini. Usanifu wa barabara hii ulianza kwa upembuzi yakinifu, ukaja usanifu wa kina na uandaaji wa nyaraka za zabuni kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii ya Ibanda Kajunjumele, Kajunjumele Kiwira Port na Kajunjumele Itungi Port kwa kiwango cha lami, na ulianza mwaka 2017 na ukakamilika mwaka 2019. Kazi hii ilitekelezwa na kampuni ya usanifu ya kihandisi iitwayo Muhandisi Consulting Engineers kwa kushirikiana na kampuni ya Luptan Consults Limited, zote za Tanzania, kwa gharama ya shilingi milioni 605,588,200. Usanifu wa ujenzi wa barabara hii unazingatia vigezo vifuatavyo. Tabaka la chini, yani la msingi au subbase, litajengwa kwa kifusi cha changarawe kilichochanganywa na saruji, yani C1, yenye unene wa milimita 200. Tabaka la juu la msingi base course litajengwa kwa kutumia mwamba uliosagwa, yani crushed rock au CRR, yenye unene wa milimita 150. Tabaka la mwisho, yani wearing course, ile sehemu ya juu ambayo sasa magari yanatumia, litajengwa kwa lami nzito na ya kisasa inayoitwa Superpave SP 12 ambayo inaitwa Superpave SP 12.5 yenye unene wa milimita 50 kwa kipande cha Ibanda hadi Kajunjumele ambayo ni kilomita 22, na Kajunjumele hadi Kiwira Port itajengwa AC, yani nayo ni lami ya kupika iliyochanganywa na kokoto, asphalt concrete 20 ambayo ndio wearing course kwa kipande cha Kajunjumele hadi Itungi Port, hiyo ina kilomita 4. Na upana wa barabara utakuwa ni mita 7, ambapo kutakuwa na mabega yenye upana wa mita 2 kila upande, ambapo kwa maeneo ya mji, yani ya mjini kwenye makazi, kutakuwa na njia za waenda kwa miguu, yani pedestrian walkways zenye upana wa mita 2, na barabara za pembeni service roads zitakuwa na upana wa mita 3. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, utaona kwamba hii barabara itakuwa ni ya kisasa kabisa na yenye kupendeza na kupita sehemu hizo za mijini. Mheshimiwa Waziri, kutakuwa na ujenzi pia wa makalavati madogo, yani pipe culverts, na makalavati mengine makubwa ambayo tunaita box culverts. Lakini zitawekwa alama za barabarani, yani road marking and road marking signs, na taa za barabarani zitawekwa, street lights. Barabara hizi nani taa hizi zitawekwa katika maeneo ya makazi ya watu ili kuboresha usalama wa watumia barabara. Mradi huu utajengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 38 milioni 359 45,306.81 bila kujumuisha kodi ya ongezeko la thamani, yani hii haina VAT. VAT yake kama tungejumuisha ingekuwa ni ya shilingi bilioni 6 milioni 692 laki 717 755.23, lakini kodi hii imesamehewa na serikali. Muda wa utekelezaji wa mradi huu, Mheshimiwa Waziri, utakuwa ni miezi 24, yani miaka miwili. Na baada ya kukamilisha kutakuwa na kuangalia kama kuna defects, yani kama kuna uharibifu wote unaojitokeza ambao itabidi mkandarasi au urekebishe. Uangalizi huo utakuwa ni wa miezi 12, yani mwaka mmoja. Mheshimiwa Waziri, mwisho napenda kuchukua nafasi hii kutoa shukurani za dhati kwa serikali yetu kwa kutoa fedha za ujenzi wa barabara hii. Wakala wa barabara tutasimamia utekelezaji wa mradi huu na kuhakikisha kuwa unazingatia viwango vya kitaalamu na unakamilika kwa wakati kama ilivyopangwa. Aidha, ninamsisitizia pia mkandarasi ambaye tutasaini naye mkataba hapa kufanya kazi yake kwa weledi wa hali ya juu ili kazi zikamilike ndani ya muda kwa kiwango na gharama zilizokubalika, na sisi tukimsimamia kwa karibu.
Kila kazi na wenyewe. Ali Jumbe Mlagila ni mbunge wa Kyela, pamoja naye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, Stefan Mwakajumilo. Wanaamini moyo usiokuwa na shukrani ukausha neema zote.
Na kwa nafasi hii, kwa niaba ya viongozi wangu, kwa niaba ya madiwani wangu, ninataka nitume salamu hizi. Na hizi salamu haziendi kwa mtu mwingine, bali ni kwa yule Mbarikiwa sana. Naye sio mwingine, anaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hatuoni aibu kuonyesha kwamba huyu ndio rais wangu, kwa sababu hata akikaa kwenye picha inatosha dunia nzima kuielezea kwamba huyu ndio rais.
Ndio.
Rais Samia amesema, kijana, nitakuinua kwa ajili ya Wanakyela. Mpigieni makofi Mama Samia Suluhu Hassan. Na katika kuthibitisha hilo amemtuma Profesa Mbarawa, amesema nenda kwa Wanakyela kawape zawadi ya mwisho wa mwaka, zawadi ya mwaka mpya, kawape zawadi ya ujenzi wa barabara, mkatie saini kule. Ni kwa sababu Samia Suluhu Hassan anaipenda Kyela, na cha kumlipa Samia Suluhu Hassan mnakijua Wanakyela. Malipo ya Samia Suluhu Hassan Wanakyela mnayajua, na mmeshaniahidi kwamba sisi iwe usiku iwe mvua, kuche kusiche, dunia ishe, tunaenda na nani? Piga makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Niko tayari kumpigia magoti mtu yoyote ambaye atailetea maendeleo Kyela. Na mimi nataka niwaambie, mlango wa Samia Suluhu Hassan kwangu uko wazi. Gopenengwike gole penengu.
Ndio anamalizia hilo, na hilo sitafsiri, litabaki hivyo hivyo.
Gopenengwike gole. Kyela. Ninyi ni mashahidi. Leo hii kutoka kituo cha afya kimoja, mheshimiwa, leo tunazungumzia vituo vya afya ambavyo vinakamilika vipya vitano. Padogo hapo Wanakyela, pakubwa pako hivi.
Makofi jamani.
CCM oye! Lakini leo nataka nikwambie, katika tatizo kubwa ambalo lilikuwepo Kyela, mbali na barabara hii, tulikuwa na tatizo la maji. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa bilioni 4.58 kwa ajili ya maji hapa Kyela mjini. Mabomba yameshanunuliwa. Mwezi ujao wanaanza kuleta maji hapa Kyela mpaka pale kwenye tenki la polisi. Haya ndio mambo ya Samia. Mheshimiwa Waziri, nakuombea wewe, naomba mambo machache tu. Barabara hii inayoenda kujengwa, zamani ilikuwa na makaravati makubwa. Walipoanza kuijenga makaravati yale yamefukiwa. Tunaomba katika design haya makaravati makubwa yarudishwe kama yalivyokuwa zamani, ili huku kusitokee mafuriko. Lakini la pili, tunaomba mkapitie upya zile bei na pamoja na mikataba ya kuwalipa watu ambao wako barabarani wanaostahili kulipwa. Tunaomba sana hilo. Na la mwisho, lakini sio kwa umuhimu, tunakuomba sana waziri. Wananchi wa Kyela leo waka hapa wanafikiria tukisaini mkataba kesho barabara inaanza kujengwa. Ndio wazo letu sisi. Tunaomba tutolee ufafanuzi ili tuwekee tarehe ya jinsi ya kuanza barabara na mtiririko mzima, ili wananchi wa Kyela wajue ni lini watajiandaa. Mwisho tena, naomba ajira zitatokea. Tunaomba watu wa Kyela wawe wa kwanza kufikiriwa kwanza.
Asante sana, tunakushukuru sana.
Kama ni madereva wapo, kama ni wapishi wapo, vijana wengi wa kazi wako hapa. Tunamuomba mkandarasi aanzie Kyela, akikosa watu ndipo aende mahali pengine. Wana Kyela, jiandaeni kwa mambo makubwa ya Samia Suluhu yanayokuja. Na mimi niliwaambia, mimi sio warejareja, mimi ni wa jumla jumla. One ndego akutikimbora nemo tunande nande nemo twamundonya.
Kwa niaba wananchi au wana CCM wa mkoa wa Mbeya na viongozi wote, nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya sita ikiongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zote zinazofanya kuimarisha miundombinu, si kwa Mbeya tu, kwa nchi nzima. Lakini kipekee, ndugu Mheshimiwa Waziri, nimepewa dakika 3. Niombe. Huko nyuma tulikuwa na taratibu kwamba miradi kama hii inapotokea ilikuwa inachukua muda mrefu kukamilika, na mara nyingi ile value for money, thamani ya pesa ilikuwa hailingani na kazi inayofanya. Lakini mimi kuamini kwamba wewe ni mwenyeji wa mkoa wa Mbeya Mwambarawa, naamini hii miradi hii itakamilika kwa wakati na kwa thamani husika.
Lakini la pili, hii barabara ya kilomita 32 na kwenda huko bandarini Kyela, idadi ya watu ni kubwa sana, imekuwa overpopulated. Hakuna sehemu yoyote iliyo wazi kwenda mpaka ziwani ambako kuna watu. Ni kuombe kwenye bajeti, kwa sababu nakwenda kureview, taa zitoke hapa mpaka bandarini. Lakini la pili, umeiona barabara ya kutoka njia panda ya Kasumuro imechafuka, ni mbovu na ni nyembamba. Kama mwanambea mwenzetu, tukuombe tukarabatie mpaka Kyela hapa, ilingane na barabara inakwenda bandarini. Ndugu wananchi na viongozi mliopo hapa, wilaya Kyela na hasa mkoa wa Mbeya ni mkoa wa kimkakati kwa mikoa nyanda za juu kusini na mikoa ya kusini mwa nchi za kusini mwa Afrika. Inabeba mzigo mzito wa usafirishaji wa mizigo. Kupitia hili niombe na Kyela, hiyo miundombinu itakayojengwa ili kuhakikisha inadumu. Serikali inatumia gharama kubwa kukarabati miundombinu na kujenga miundombinu, lakini sehemu nyingi uharibifu wanakuwa wananchi wenyewe husika. Katika hili nafikiri Kyela mtu kwa mfano wa kuilinda kwa gharama yote, kuhakikisha miundombinu inadumu na serikali inapata hamasa tena kuja kuwekeza miradi mingine.
Shughuli iliyowakusanya raia hawa wema ni kusaini mkataba. TANROADS na mkandarasi AVM Dillingham Construction International Incorporated kutoka Uturuki wanamwaga wino hapa.
Kazi inaendelea kujenga uchumi wa Tanzania kwa kasi ile ile. Awamu ya sita hatulali hatupoi. Kazi inaendelea. Mama Samia dereva kwa kuaminia kwa kasi ile ile. Tanzania tuchape kazi. Mama Rais wetu Mama Samia Suluhu Mama kiongozi wetu yuko hodari imara. Mama Rais wetu Mama Samia Suluhu Mama kiongozi wetu mwenye hekima na busara. Suluhu mpango kanyaga twende. Suluhu mpango kanyaga twende. Suluhu mpango kanyaga kanyaga kanyaga.
Na itakuwa ni miaka miwili ya utekelezaji na ufuatiliaji ili kuhakikisha zaidi ya shilingi bilioni 38 zilizotengwa zinaleta matokeo tajika. Juma Homera ni mkuu wa mkoa wa Mbeya, amekasimiwa mamlaka ya uratibu mkoani Mbeya. Kyela ni kambi yake pia.
Tuko hapa kwa sababu ya utashi wake Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kujinasibu na kupambana kuhakikisha kwamba mkoa wa Mbeya unaletewa miradi kama kawaida, na hususan katika wilaya hii ya Kyela, kwa lengo la kufungua mpaka huu wa nchi za wenzetu pamoja na nchi ya Malawi pamoja na mikoa mingine miwili ambayo mkoa wa Njombe na mkoa wa Ruvuma. Mimi niseme tu kwamba tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amepanga kujenga barabara hii na leo hii tunashuhudia utiaji wa saini kwa mara ya kwanza. Niseme tu kwamba ameamua tu usaini mkataba huu hadharani ili wananchi waweze kuona namna ambavyo Mheshimiwa Rais halali usiku na mchana kuhakikisha kwamba miradi hii inatekelezwa katika mkoa wetu wa Mbeya. Lakini pia niwaambieni, miradi hii ni miongoni mwa miradi mingine ambayo imetekelezwa. Mnao shahidi wananchi wa Kyela na wananchi wa mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Njombe. Mmeona kwamba meli hii ambayo ilikuwa imesimama kwa muda mrefu, Mheshimiwa Rais ameitengeneza na leo hii meli inaanza kufanya kazi. Na akaona sio hivyo tu, ngoja niunganishe sasa kutoka Mbamba Bay na mkoa wa Njombe na Ruvuma, sasa unganisha kwa kipande cha lami cha kilomita zaidi ya 32 kutoka mkoa wa Mbeya mpaka mikoa mingine na nchi ya Malawi. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu wananchi, mradi huu wa kilomita hizi zaidi ya 32 unakuja kuleta mabadiliko makubwa kwa wilaya ya Kyela na mkoa wa Mbeya kwa ujumla. Tunayo makaa ya mawe ambayo tunasafirisha leo hii kutoka kwa ndugu yangu Kasegenya ambaye mbunge wa Ileje, tukiunganisha na makaa ya mawe ambayo yaliyoko wilaya ya Kyela pamoja na Mbamba Bay kule. Maana yake ni kwamba huku ni rahisi zaidi kufikisha makaa ya mawe kwenye nchi za Afrika Mashariki. Tunatumia kilomita takriban 1200.
Maeneo mengine wanakwenda kilomita 1500. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Lakini pia niwashukuru sana Wanakyela kwa uvumilivu na mapenzi yenu mema kwa Mheshimiwa Rais. Mmevumilia huu mradi na leo hii mmepewa huu mradi. Na niwahakikishie kwamba sisi kama wananchi wa Kyela pamoja na viongozi sisi sote, Mheshimiwa Waziri, huu mradi tutaupenda, tutaulinda na tutahakikisha kwamba mkandarasi tunampa ushirikiano kwa asilimia zaidi ya 100. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwa wilaya hii ya Kyela, leo hii tunashuhudia ruti za meli zimeanza, na niwaambieni tu kwamba niwape salamu kwamba makaa ya mawe yanasafirisha kupitia meli yetu ya MV Mbeya 2 na MV Ruvuma, MV Njombe. Lakini pia safari za meli zinaendelea kama kawaida. Tunatoa mizigo yetu kutoka hapa kuelekea mpaka Malawi na kadhalika, na ruti za Malawi zinaanza rasmi kupeleka mizigo. Maana yake ni kwamba Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kwamba meli hizi badala ya kupaki hapo bandarini Kiwira, sasa zifanye kazi ya kusafirisha bidhaa mbalimbali kutoa maeneo mbalimbali ya Tanzania na kupeleka maeneo ya nchi jirani, lakini pia kutoa mizigo bandari ya Mbamba Bay pamoja na bandari kule Njombe tuweze kupeleka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais na wewe Mheshimiwa Waziri kwa usimamizi imara. Lakini mwisho kabisa niseme Mheshimiwa Waziri wetu wa Ujenzi, mimi nitoe shukrani za dhati sana kwako. Huu mkataba leo hii tunakuja kuusaini hapa ni baada ya kupokea maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Sasa miradi yote isainiwe hadharani ili watu wasiokuwa na macho waweze kuona, ambao wanajiona hawaoni basi waweze kuona, wale ambao wanaona kwamba hawasikii waweze kusikia, wale ambao hawawezi kuwezi kugusa basi waweze kugusa kwa mikono yao. Leo hii tumeona mikataba imesainiwa hapa. Sisi tunasema dhana ya kazi iendelee, ndio hii ambayo leo hii tunaishuhudia hapa.
Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ni mgeni rasmi aliyefika Kyela kutia chachu ya shughuli hii muhimu. Yeye anao mkeka wa faida lukuki za ujenzi huu, pia maelekezo mahususi.
Tulifanya ziara kutembelea mkoa wa Mbeya, na moja kati ya hapo tulifika hapa kwenye wilaya ya Kyela. Tulipokuwa pale, Mheshimiwa mbunge alisimama na kuomba mambo mengi. Jambo moja kati ya hilo ilikuwa ni ujenzi wa barabara hii. Mheshimiwa mbunge aliendelea kuomba barabara kwa ajili ya taa mbalimbali, kuomba taa kwa ajili ya barabara mbalimbali kwenye maeneo ya jimbo lake. Mheshimiwa Rais alinipa heshima mimi kuongea na wananchi siku ile, na alinitaka nitoe ahadi mbele ya wananchi wa Kyela kwamba barabara hii tunakwenda kuijenga kwa kiwango cha lami. Nani kama Samia? Nani kama rais wetu? Mheshimiwa Rais alinielekeza na alinipa maagizo kwamba sasa tuijenge barabara hii kwa kiwango cha lami, na ndiyo sababu leo tuko hapa kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa vile anayestahili kupewa heshima hii, anayestahili kupewa pongezi hizi ni Mheshimiwa Rais kwa kutoa maelekezo ya ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Rais alienda mbali, akanambia nyinyi Wizara ya Ujenzi hasa TANROADS wanakuwa na utaratibu wa kusaini miradi, wanajifungia kwenye chumba na wanafanya kazi ya kusaini miradi. Akasema kwa ajili ya mradi wa barabara hii nendeni muende Kyela mukasaini mradi huu mbele ya wananchi wote. Na ndio sababu tuko hapa leo, tumekuja kufanya kazi hiyo. Nani kama Mheshimiwa Rais? Mheshimiwa Rais alienda mbali zaidi, akaniuliza, Profesa, barabara ile ina fidia? Nikamwambia ndiyo Mheshimiwa Rais, barabara ile inatakiwa ilipwe fidia. Akaniuliza tathmini ilifanyika lini? Nikamwambia Mheshimiwa Rais, tathmini ilifanyika mwaka 2018. Akaniuliza tena, Mheshimiwa Rais, leo ni mwaka gani? Nikamwambia Mheshimiwa Rais, sasa ni 2022. Tathmini hiyo sasa imeshapitwa kwa wakati na wakati. Mheshimiwa Rais ameelekeza kwamba tufanye mapitio upya kwa ajili ya kufanya tathmini ya barabara hii kwa mujibu wa sheria kanuni na taratibu zote. Nani kama Mheshimiwa Rais? Nani kama Mheshimiwa Rais? Mheshimiwa Rais alienda mbele zaidi, akasema, Profesa Mbarawa, umekuwa ukijenga barabara maeneo mbalimbali, lakini barabara hiyo mnaokwenda ijenga ninataka iwe barabara ya mfano. Tunataka barabara ijengwe kwa teknolojia ya kisasa. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais alielekeza kwamba barabara hii sasa ijengwe kwa teknolojia ya kutumia Superpave, sio zile teknolojia tulizozoea za double surfacing. Huyu ndio Mheshimiwa Rais ambaye tunamjua sisi, akisema na tenda. Mheshimiwa Rais mwisho alisema, hakikisha kwamba unampata mkandarasi mwenye viwango. Mkandarasi huyu baada ya kuomba, nilitoa timu ya wataalamu kwenda Uturuki kujiridhisha kama kweli ana uwezo wa kujenga barabara hii, na pasipo shaka mkandarasi huyu tumejiridhisha kwamba ana uwezo wa kusimamia na ana uwezo mkubwa wa kujenga barabara hii kwa kutumia teknolojia hiyo ya Superpave. Ombi langu kwa TANROADS, mkandarasi ana uwezo lakini tumsimamie ipasavyo ili tupate value for money.
Kila la herini Wanakyela mnapokwenda kushuhudia nguvu ya miundombinu kwa maendeleo yenu, na mjawe wivu mkuu kuitunza ili kufikia malengo kusudiwa.
Kwa nafasi hii sisi Watanzania leo tunakutana Kyela kwenye mambo muhimu, mambo ya barabara, maana kila mmoja wetu amekanyaga barabara. Umetoka nyumbani kwako na barabara, umefika hapa sababu ya barabara. Tumwombe rais wetu amwage pochi, maana pochi likimwagika mambo tunayaona. Hey, Mama Samia, peleka mipango panapo Mbarawa, basi twende na Homera. Mama Samia, peleka mipango panapo Mbarawa, twende na Kasekenya. Hey, sante ndugu zetu, enyi viongozi, maana mmeaminiwa na serikali yetu kwamba nyie ndiyo msimamie vipande na hamjamwangusha rais. Mnapambana usiku na mchana, amkai ofisini, iwe mvua jua, mambo yanasonga. Hii inaonekana Tanzania iko imara, maana tumepata jemedari Rais Samia. We Mama Samia, tunasema asante kama wana Kyela kwa kutupa hii miradi, maana itatunganisha na marafiki zetu, hata majirani zetu watafika kiurahisi kutoka kule Ruvuma, yani Songea mpaka na Mtwara, watapita Ziwa Nyasa, barabara zikikamilika mambo bambam. Asante kina nasi kwa connection, unapiga magoti design kaunalia, kumbe unataka mambo yaweze kusonga. Hayo ndiyo mambo Kyela tunayoyataka, umetuwakilisha wenyewe, tumesimama.
Hela zinaanza kuchomoka hizo.
Asante mwenyekiti mpya Akajumiro Mwakajumiro, ni juzi tumekupata, umesimama hapa, umeweka mambo sawa, umemkumbusha waziri barabara zetu.
Sogea, hela zinachomoka zile.
We asante sana we mkuu wa mkoa, una upiga mwingi kwenye kipande chako, kila kunapokucha wilaya zote unakanyaga, hata zile ambazo zilikuwa ni ngumu. Enyi wananchi mlioko hapa Kyela, tumepewa ujumbe tusimamie miradi yetu, tusije tukaivuruga, maana viongozi wanaleta, sisi tunasimamia. Popote utapokuwepo, kiona uhalifu popote.
Ya Kyela yamekuwa ndoto bora za neema. Tukaribie mkoani Njombe na mwendo wetu unatupeleka hadi magharibi mwa mkoa huo, ni wilayani Makete, miongoni mwa wilaya sita za mkoa huu ulioko pia nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Makete ilianzishwa mwaka 1979 na ina utajiri wa hali ya hewa baridi, hupokea wastani wa milimita 1500 hadi 2800 kwa mwaka za mvua upande wa milimani. Tunatekeleza inalo jambo hapa baada ya kushuhudia hafla ya utiaji saini ujenzi wa barabara ya Isonje Kikondo hadi Makete kilomita 96.2, sehemu ya Kitulo hadi Nio kilomita 36 inayojengwa kwa kiwango cha lami. Hali ya hewa ya ukungu, milima yenye panda shuka, tope jekundu lenye utelezi vimekuwa kitendawili kilichokosa majibu kwa muda mrefu kwa wasafiri watakao mwendo wa Makete hadi Mbeya bila kuzunguka Makambako. Festo Sanga ni mbunge mwenyeji hapa Makete.
Makete safi, CCM juu, Samia juu, Samia juu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Waziri, mimi niseme leo ndio siku aliyoichagua Bwana.
Leo ndo ile siku aliyoichukua Bwana kwa wana Makete kuona tumaini jipya kwa ajili ya barabara yao ya kwenda Mbeya. Mimi kama mbunge wa jimbo la Makete leo nina furaha kupita kiasi. Kwa nini nina furaha, Mheshimiwa Waziri? Nilipoamua kugombea ubunge wa jimbo la Makete, nilipita safari ya kutokea Mbeya kuja huku, kwa sababu mimi nimesoma Mbeya, niliona changamoto ya barabara, na kwa sababu mimi nimezaliwa hapa najua barabara hii ilivyo. Mheshimiwa Waziri, 2020 Rais aliyoko madarakani mama yetu Samia Suluhu Hassan alikuwa mgombea mwenza wakati wa uchaguzi mkuu. Alikuja Makete kuniombea kura mimi na kuombea kura Chama cha Mapinduzi. Alipofika Makete, tulikuwa tumekaa kama tulivyokaa hivi. Akaniita, akaniambia, mwanangu njoo. Nikaenda nikakaa naye karibu. Akamwambia, mwanangu, nimekuja hapa kutafuta kura za CCM. Kama kuna jambo lolote viongozi wa Makete wamekupanga ulizungumze na unaona wewe halitatupatia kura, niambie ni jambo gani mimi mama yako hapa ambalo talizungumza litatupa kura za kutosha sasa na wakati ujao. Nikamwambia mama, nashukuru sana kwa kunipa uhuru wa kuzungumza kila ambacho kitatupatia kura nyingi. Nikamwambia mama, kitakachotupatia kura hapa Makete ni barabara kutoka Makete kuelekea Mbeya. Akasema ukisimama nenda kaongee, kaseme kipaumbele cha kwanza barabara, cha pili barabara, cha tatu barabara. Kitu ambacho mimi sikupanga kuongea, lakini mama kwa sababu alinipa uhuru wa kuongea, nilivyosimama jukwani nikasema, Mheshimiwa Rais, kwa sisi Makete kipaumbele chetu cha kwanza ni barabara, cha pili ni barabara na cha tatu ni barabara. Nilivyoshuka, Rais akasema nionyeshe kwenye Irani ukurasa ngapi, ili anione kama anatambua barabara kwa ukurasa ngapi. Nikafunua nikamwambia mama, yuko ukurasa huko, kumbe na akili. Basi nikamwonyesha ukurasa ule. Tulivyosimama, alivyosimama Mheshimiwa Rais akasema nitajenga barabara ya kuelekea Mbeya. Leo hii ninasimama hapa nikiwa nina furaha kwa sababu Mheshimiwa Rais anaenda kutimiza lile ambalo aliwaahidi wana Makete na sisi kama Chama cha Mapinduzi tuliwaahidi wananchi wa Makete. Makete oye! Alipokuja juzi kwenye ziara pamoja na Profesa Mbarawa akawaambia wana Makete kwamba tutajenga barabara kuelekea Mbeya. Wananchi wakawa wanauliza, mbunge, mbona tuliambia mwezi wa 9, mbona siku zinazidi kwenda? Taratibu za serikali, taratibu za ukandarasi ni mchakato. Lakini ile alichokuwa kimesema Mheshimiwa Rais ndo leo linatimia la kwenda kuweka sahihi ya kukabidhi barabara hii iwe chini ya mkandarasi. Mheshimiwa Waziri, barabara ya Makete Mbeya, kwa nini nilizungumza na kwa nini Mheshimiwa Rais aliahidi? Barabara hii ndiyo geti la uchumi wa wilaya ya Makete. Hawa wana Makete wote unaoona hapa, shughuli zao nyingi ziko Makete. Robo ya population ya Makete, robo ya watu walioko Mbeya, robo ya watu walioko Tunduma, Songwe, ni wana Makete ambao wanatumia barabara hii. Barabara hii mtu alikuwa na uwezo wa kusafiri kwa siku 4 amelala njiani. Lakini tuna wafanyabiashara hapa mitaji yao mingi imefia kwenye barabara hii. Kuna magari mengi yameishia kwenye barabara hii. Kuna watu wengi wamefariki kwenye barabara hii. Leo ninasimama kama mbunge wa jimbo la Makete ambaye nimesimama zaidi ya mara 10 ndani ya bunge nikilia kwa ajili ya barabara hii. Leo nina furaha kubwa sana. Hii ni token, hii ni kete, huu ni ushindi, ushindi kwa jimbo la Makete kwa sababu Mheshimiwa Rais ametuheshimisha kwa kwenda kuijenga kwa kiwango cha lami. Watu hawatalazimika kuzunguka Makambako tena kutoka Njombe kwenda Mbeya, watakatisha hapa.
Chama cha Mapinduzi ndicho chenye ilani yake. Deo Sanga maarufu Jaa Pipo ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya, pia ni mbunge wa Makambako. Anafahamu umuhimu wa ma B, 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 umuhimu wa ma T, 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 matrilioni na mabilioni ya pesa za maendeleo mkoani kwake.
Nianze sana kwa kumshukuru Mungu kwamba hayawi hayawi sasa yamekuwa, hayawi hayawi sasa yame. Mheshimiwa mkuu wa mkoa na waziri, mlikuja hapa Mwezi wa 8. Mwezi wa ngapi? Wa 8. Rais wetu alikuja akawaahidi wana Njombe na wana Makete, baada ya kijana huyu, sogea hapa na wewe, baada ya kijana huyu kulia na kusema, akasema kijana, nimekusikia, leo goli linafungwa, leo goli linafungwa la mabii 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 na mabii, yanatua Njombe, yanatua Makete. Sawa. Na hajatutendea sisi, amewatendea Watanzania kila mahala ukienda. Leo ni zamu yetu ya sisi wana Njombe Makete. Waziri ametoka Mbeya, mnanipata kwenye shughuli hizi hizi. Mbarawa tumempata. Waziri Mbarawa, wewe rais umetupa jembe na isimamia. Waziri Mbarawa, tunakushukuru sana. Hulali, uko bega kwa bega na mama pamoja na timu yako ya ujenzi kiongozwa na Mativila. Huyu Mativila huyu yuko wapi? Simama wakuone. Yule pale na wote na mainjinia wa TANROADS wako hapa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi nzuri ambayo umekuwa ukifanya. Leo fedha ambazo tunapewa za mradi wa barabara huu, niseme nisiseme, zina mgawanyiko wa mafungu mawili. Fungu la kwanza lina B, sema B, 67.75. Hayo ni mabii. Fungu la pili la barabara nyingine tena ya upande wa pili ni B 38.357. Ukijumlisha zote ni B 108. Uwe! Haki ya Mungu niwaambie wana Makete, na mbunge amesema hapa, watu wanaokaa sehemu mbalimbali, Mbeya, Dar es Salaam, Songea, Iringa, wapi, wa Makete, sasa mnatakiwa mnapokuja huku kwa ndugu zenu, barabara itafunguka. Ukiingilia huku natokea Mbeya, ukiingilia huku natokea hapo nakwenda Songea. Jamani, tunatakiwa sisi wa Makete, haki ya Mungu, 2024 tusipoteze mitaa, kijiji, kitongoji hata kimoja. Tunaelewana? Na 25 tunaanza na bosi. Tunaanza na nani? Na bosi. Tunaanza na Mama Samia Dokta, kumpa kura za kishindo. Heshima aliyotupa ni kubwa sana.
Njombe na Makete vina fahari nyingi kujivunia. Kuja kwa barabara hii kuna mengi kusimulia. Huyu hapa Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Njombe.
Hii ni barabara ya Kipengere kwenda Rupila. Mheshimiwa Waziri, mambo mawili makubwa ambayo ningehitaji Watanzania wanaofuatia tukio hili wafahamu. Kwanza, tafsiri ya barabara hii ya Kitulo kwenda Inuo. Mheshimiwa Waziri, barabara hii itakapokamilika, Mheshimiwa Rais alipokuja hapa kwenye ziara alizungumzia swala la Royal Tour, lakini akazungumza kwamba version ya pili ya Royal Tour itakuwa ni Hidden Tanzania. Maeneo ambayo hayafahamiki yatafahamika kwenye version ya pili ya Royal Tour. Ni maeneo gani ambayo hayafahamiki? Watanzania wengi hawajui kwamba hifadhi ya taifa ya Kitulo ndiyo hifadhi pekee Tanzania na kwenye ukanda wetu wa Afrika ambayo ni hifadhi maalum na mahususi kwa aina tofauti tofauti za maua. Lakini ni hifadhi ambayo inayo ndege wanaokuja Kitulo Tanzania na wanaenda Ulaya, kama tunavyoona nyumbu wanaokuja Tanzania lakini wanaenda upande wa Kenya. Kwa hiyo kwenye ile Hidden Tanzania programu ya pili ya Royal Tour ni hifadhi yetu ya Kitulo. Hifadhi ya Kitulo imedorora kwa muda mrefu kwa sababu ya kutofikika kwa miundombinu yake. Barabara ambayo itasainiwa leo maana yake ni moja tu. Sasa Watanzania wana uhuru wa kwenda Kitulo National Park kama wanavyoenda kwenye hifadhi zingine za taifa. Kwa hiyo una uwezo wa kushukia uwanja wa ndege wa Mbeya ukaingia Kitulo kwa kutokea Mbeya. Una uwezo wa kuingia Kitulo kwa kutokea Njombe. Una uwezo wa kuingia Kitulo kwa kutokea Makete. Barabara hii inaenda kukuza sekta ya utalii kwenye hifadhi ya Kitulo ambayo ni hifadhi ya taifa iliyoko ndani ya mkoa wa Njombe, na tunaamini kwamba itaongeza sana mapato ya serikali baada ya barabara hii kuweza kukamilika. Kwa ni barabara ya kimkakati pamoja na shughuli zote za kiuchumi za kuunganisha mkoa wa Njombe na mkoa wa Mbeya, lakini kwetu sisi ni barabara mahususi ambayo inaenda kuhuisha hifadhi ya taifa ya Kitulo. Mheshimiwa Waziri, eneo la pili ambalo ningependa kwenye hadhara hii walifahamu, mkoa wa Njombe tunao mradi wetu wa makaa ya mawe kule kwenye Mchuchuma na Liganga. Injinia Mativila atapata nafasi ya kuja kuzungumza hapa. Tuliongea wakati wa ziara ya Mheshimiwa Rais, na tayari Mheshimiwa Rais kupitia wizara yako ameridhia wilaya TANROADS mkoa wa Njombe wapewe zile pesa bilioni 5 point kama bilioni 6 kwa ajili ya kukata mlima wa Kimelembe ambao ulikuwa ni kikwazo kikubwa cha utekelezaji wa mradi wa makaa ya mawe kule Mchuchuma na Liganga. Ataizungumza vizuri Injinia Mativila, na sisi tunashukuru sana kwa sababu barabara ile ambayo inaenda kukatwa, mlima ule unaenda kukatwa, utawezesha mkoa wa Njombe kuweza kufanya biashara ya makaa ya mawe kama walivyo wenzetu wa mkoa wa Ruvuma.
Ni kilomita zaidi ya 96 za nguvu. Sauti ya mtendaji mkuu wa Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS, Mhandisi Rogatus Mativila, inahanikiza uchakataji hadi kuelekea utekelezaji wa mradi huu adhimu. Vile viazi mviringo, viazi vya chipsi, ngano, mbao na mazao mengine yatajipata kwenye nafuu kubwa barabara hii ikikamilika. Wanamakete vinywani mwao zimejaa shukrani, ishara ya kutibiwa kiu yao ya muda mrefu.
Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amekuwa akitoa rasilimali mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya Makete katika nyanja na sekta mbalimbali, tukianza sekta za huduma za jamii kwa maana ya afya, elimu, maji na kadhalika, lakini vile vile kwa namna anavyotoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali na kwa namna pekee kabisa jinsi anavyoiwezesha Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS katika ujenzi wa miundombinu. Wilaya Makete kama ilivyo kwa wilaya zingine Tanzania inanufaika na ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya barabara na madaraja. Na kwa historia iliyopo Makete miaka ya nyuma, hali ya barabara haikuwa nzuri, zilikuwa barabara zina changamoto kubwa, na kwa jiografia Makete ilivyokuwa milima na mabonde na maporomoko, ilikuwa ni gharama sana kujenga barabara. Lakini kwa serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ameruhusu na amekamilisha ujenzi wa barabara kadhaa, na leo tunashuhudia utiaji saini wa barabara nyingine kilomita 36.3.
Tunashukuru sana kwa kutujengea barabara ya kutoka Makete kwenda Isyonje. Hii itafanya sisi kama halmashauri tutanufaika, tutapata mapato ya kutosha, lakini pia wananchi wetu wa Makete watafanya biashara kwa uweredi, watapata mapato makubwa na wao pia kulipa mapato kwa usahihi zaidi, lakini pia kusaidia huduma mbalimbali. Kwa mfano wananchi kuja kupata matibabu hospitali yetu kubwa ya Ikonda, wakina mama kuja kujifungua, lakini huduma za jamii kwa ujumla.
Ujenzi wa barabara hii ya Inio mpaka Isyonje mkoani Mbeya umeleta mafanikio makubwa sana katika wilaya yetu ya Makete. Kwanza unarahisisha habari ya usafirishaji, kusafirisha, tulikuwa tunasafirisha wagonjwa katika mazingira magumu sana kwenye ambulance, lakini safari hii tutasafirisha, tunapeleka wagonjwa kutoka Makete kwenda Mbeya rufaa Kwa muda mfupi hii barabara ikikamilika, lakini pia itarahisisha pia katika masuala mazima ya biashara. Tutakuwa tunafanya biashara, tutakuwa tunatoka kutoka Makete kwenda Mbeya kiurahisi zaidi kuliko kuzunguka kutoka Makete, Njombe, Makambako kwenda Mbeya. Kwa kweli nampongeza sana Mheshimiwa Rais wa awamu hii ya 6 kuruhusu kipande hiki kilichobakia kimaliziwe.
Utiaji saini baina ya TANROADS na mkandarasi MS China National Eurotechnology Engineering Corporation ni jambo lililosubiriwa kwa hamu kubwa.
Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu, yuko hodari imara. Rais wetu Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu mwenye hekima na busara. Suluhu
Kisha ni Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa.
Mheshimiwa Rais kwa upendo mkubwa sana ameamua sasa kuanza ujenzi wa barabara hii ya Makete. Yeye ndiyo mwenye maamuzi, yeye ndio anafanya maamuzi, yeye ndio anaelekeza. Sisi kazi yetu kubwa ni kumsaidia na kumshauri. Mimi kama waziri wa ujenzi sina mamlaka ya kusema barabara hii ijengwe. Ni mtu mmoja tu katika nchi hii, ni Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na naomba mwelewe hili, nataka watu wa Makete mlijue vizuri. Ujenzi wa barabara kwenye eneo la huku ni gharama na una changamoto kubwa. Nyinyi mashahidi na mnajua. Na nitawapa data ambazo hizo zitaeleza kama ujenzi wa barabara hii, barabara kwenye maeneo ya huku na changamoto kubwa. Jana tulikuwa Kyela. Kyela tunaenda kujenga barabara yenye urefu wa kilomita 32. Gharama yake ni shilingi bilioni 38. Barabara nzuri sana. Hapa Makete tunajenga barabara hii kilomita 36.3. Tofauti ya ni kilomita ngapi? 4. Lakini gharama yake ni shilingi bilioni 69. 99, 69. Bilioni 69. Mnaona sasa. Tofauti ni kilomita ngapi? 4. Kwa sababu eneo hili lina changamoto kubwa ujenzi wa barabara. Na yote haya nilimweleza Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, naenda kujenga barabara. Barabara kule bei yake ni ghali. Mheshimiwa Rais akasema, mimi ninawapenda sana watu wa Makete. Waziri, nenda kawajengee watu wa Makete barabara waliomba. Nenda kawajengee, akarejea maeneo, nenda kawajengee barabara watu wa Makete, barabara aliomba na ijenge kwa viwango vizuri na vya kisasa. Nataka hilo mlijue. Angaliweza kukataa, angalisema kwamba barabara ya Makete ni hali, kwa nini kule mnajenga bei hii huku mnajenga mara mbili? Lakini Mheshimiwa Rais akasema nendeni mkafanye hiyo kazi.
Itakuwa ni shughuli ya miezi 36. Ni kindumbwendumbwe kuyakamilisha malengo mahususi na matamanio ya wananchi. Mama aliwaahidi wanawe na sasa ametekeleza. Rais Samia aliletewa changamoto na tayari amepeleka suluhu. Kinachofuata ni kumlipa kwa kazi bora yenye viwango ili kauli mbiu ya kazi iendelee ionekane machoni mwa wananchi wake. Tunatekeleza. Inawatakieni kila la heri.
Rais wetu Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu yuko hodari imara. Rais wetu Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu mwenye hekima na busara. Kanyaga twende, Mama Samia, kanyaga twende, kanyaga twende.